Bismillahi rahmani rahim. Mara tu baada ya kukamilika kwa maulidi ya mfungo sita, maulidi ya kitaifa iliyofanyika jijini Dodoma, hakuna budi zaidi ya kuziwasilisha shukurani za dhati kabisa kwa niaba ya Samahat Mufti Jumhuriya Dr. Abubakar Zubair bin Ali ibn Mbwana, lakini kwa niaba ya katibu mkuu wa BAKWATA Alhaji Nuhu ibn Jabir ibn Mruma Ashighatini Almwangawi, na kwa niaba ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, na kwa niaba ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, kwa wote wakazi wa jiji la Dodoma, kwa wote wakazi wa jiji la Dodoma, kwa wote Waislamu wa Dodoma. Lakini hususan shukrani hizi ziende moja kwa moja kwa Alhaj Ismail ibn Daud maarufu Ismail Victory, ambaye alitufungulia miongoni mwa wale waliotufungulia maulidi ya mfungo wa sita, maulidi ya kitaifa pale uwanja wa Jamhuri.
Ismail Abdallah Daud anakuja kutubariki kwa kutufungulia hadhara yetu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ila Hazrat Nabii Muhammad Mustafa al-Fatiha.
Naomba jamani muwe serious kwa sababu hatutakosa.
Moja kwa moja shukrani hizi za dhati kabisa ziwaendee maimamu wote wa Masjid Nunge ambao walikaribisha kamati ya wahamasishaji siku ile, lakini moja kwa moja yule ambaye ni imamu miongoni mwa maimamu ambaye ni Sheikh Abdu Musa, ambaye baada ya kuzungumza wahamasishaji akasema tuje, tuje, twende tukusanyike wote uwanja wa Jamhuri.
Tuweze kuhudhuria katika maulidi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo insha Allah tumuombe Mwenyezi Mungu atupe afya, atupe umri wa kheri.
Lazima nipeleke shukrani hizi za dhati kabisa kwa mmoja katika maimamu wa Masjid Nunge ambaye ni mudiri wa Darul Mustafa Sheikh Omar Salum Kitara Ashadhili.
Maulidi ya kitaifa yatafanyika katika mkoa wa Dodoma. Faahlan wa sahlan wa marhaban bikum, karibuni, karibuni, karibuni sana.
Siwezi kumsahau Imamu al-Akbar Sheikh Abdallah ambaye pia naye amefanya makubwa katika kuhakikisha kwamba waumini wote wa msikiti wa Nunge na wa jiji la Dodoma wanahudhuria kwenye hafla ile ya Maulid pamoja na baraza la Maulid. Shukrani hizi za dhati ziende pia kwa Sheikh Yasin Ibn Kai ambaye alifanya mihadhara kadhaa ili kuhamasisha uendaji kwenye maulidi ya kitaifa.
Yote na yote kwamba leo ni siku kubwa, kwa hiyo tujitokeze kwa ajili ya kuadhimisha maulidi ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo magharibi ikifika tu tayari itakuwa mwezi 12 imeshafika na tayari itakuwa imewafik na ile siku aliyozaliwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuko tayari kuhudhuria katika hadhara ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tujitokeze kwa wingi, wala tusije tukadanganywa na vijana wadogo wadogo. Nimeshaeleza kwamba waliohudhuria hadhara hii ni nani, wanawachuoni wakubwa.
Lazima nimshukuru Sheikh Nur na masheikh wengine wote pamoja na Sheikh Yahya na kadhalika.
Mungu ametoa ahadi kwamba wale watakayefanya vizuri hapa duniani na akhera atawafanya makhalifa.
Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape kila ambalo ni la kheri hapa duniani na akhera. Lakini siwezi kumsahau Alhaj Sheikh Riyaz Ismail Daud.
Naiomba kamati ya uhamasishaji.
Na wengine sikutarajia kwamba na wenyewe watavutika kuingia kwenye hamasa kulingana na nafasi zao zilivyo kubwa, lakini kwa ajili ya Mtume wameingia kuwa hamasishaji wa maulidi hii.
Kwa niaba ya kamati hiyo uwakilishi, tungeomba watu 11 washuke pale chini. Ustadh Riyadh Ismail Daud kwa niaba ya Ona Dodoma.
Shukrani hizi za dhati nizipeleke kwa wote waliofanya kila jambo, kwa sababu kupanga muda, kutumia muda, kutumia nguvu, kutumia akili kwenda huku na kule, kuzungumza, kuunga mkono, kuwanasihi, kuwakumbusha watu, lilikuwa ni jambo muhimu ambalo ndilo lililofanikisha maulidi hii. Alhaj Othman Hoti alifanya mengi pia.
Tofauti zetu tuweke pembeni, tufanye kazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Unashukuriwa sana na Mwenyezi Mungu akuweke malipo yako hapa duniani kwa ajili yako na watoto wako na familia yako, lakini siku ya Kiyama pia ukute malipo haya. Allah Subhanahu wa Ta'ala awalipe wote, mtandao mzima wa Shadhili Dodoma, mtandao mzima wa Qadiri Dodoma, Qadiria kila mahala, ikiwa pamoja na ile ya Bagamoyo, mtandao mzima wa Shamsul Maarif, mtandao wa Mawa Islam, mtandao wa Zahrawi, mtandao mbalimbali, mtandao wa Badawi, mtandao wa Riadha, wote katika jiji hili la Dodoma. Mwenyezi Mungu awalipe madarisi zote za Kongwa, za Kondoa, za Chemba, za Bahi na hapa Dodoma mjini pamoja na Chamwino, lakini Mpwapwa. Mwenyezi Mungu awalipe kwa kule kuungana na Mheshimiwa Mufti katika maulidi haya yaliyofanyika jijini Dodoma. Mimi nasema zipokeeni shukrani hizi za dhati kutoka kwa hao, lakini zinapita kwenye ulimi huu kwa unyenyekevu mkubwa kabisa, na kwa sababu nafahamu mngesema tu mnakaa nyumbani basi jambo hili hakuna. Na kusema kweli, niliona mnaumiza vichwa, mnataabisha akili zenu, mnakubali hodi hodi za kila wakati, mnatoka mnaenda huku, mna mikutano, mnakutana na huyu mara na huyu, mara tunataka hiki, mara tunataka kile, lakini wote, kila mmoja alicheza kwa nafasi yake. Kusema kweli, alicheza vizuri kwenye nafasi yake kwa msimamo huu mmoja, kwa kuitikia kauli ya Mheshimiwa Mufti kwamba tufanye maulidi, tuache mengine.
Nimeamua niseme wazi tu, wakati mwingine huwa tunaamua kusema kulingana na hali halisi zilivyo. Jamani, lengo letu tulilonalo la sasa ni kuelekea kwenye maulidi.
Mlisimama na hili tu mwanzo mpaka mwisho.
Tunashirikisha taasisi zote katika maandalizi ya maulidi haya. Kuthibitisha hilo, naomba shehe wa mkoa tuandalie kikao cha taasisi zingine, viongozi wa taasisi zingine, kama tulivyokaa hiki cha viongozi wa BAKWATA. Sasa tuombe tuwaandikie na tuwaalike taasisi zingine, na mimi nitakuja kukaa nao, kuzungumza nao. Wengine wanatamani sana washiriki nasi, lakini pengine fursa ya kuwaalika na kuwashirikisha hatujai. Haya ni maulidi ya Mtume. Mtume ni wa watu wote. Kwa hiyo niombe tuwashirikishe wote, labda atakayekataa, na atakayekataa Mtume huyu ni nani?
Wazee wote wa jiji la Dodoma, vijana wote wa jiji la Dodoma, akina mama wa jiji la Dodoma, wasichana wa jiji la Dodoma, watoto wa jiji la Dodoma, viongozi wa serikali wa jiji la Dodoma, viongozi wa taasisi mbalimbali, hata wanadini wengine wasio Waislamu katika jiji la Dodoma. Ni pongezi hizi, shukurani adhim. Jamani, likija jengine lipokeeni kama hivi hivi na zaidi ya hivi. Madhaifu ni ya kwetu wa ndugu, na tuombeni Mwenyezi Mungu tuendelee kuwa bora zaidi na zaidi. Na mimi binafsi Arif Othman Nkussa, wa ndugu, nilipokukwaza nisamehe. Nasema haya kwa sababu huu sasa ni mwezi mmoja na nusu unatimia, na hapa ndiko ninapokomea katika masuala haya ya Maulid Nabii yaliyofanyika Dodoma. Tulikuwa mimi na nyinyi mwezi mmoja na nusu kwenye viunga mbalimbali vya jiji la Dodoma. Sasa kwa kusema kweli, nitakuwa nimefanya mengi mazuri kwa mtazamo wenu, lakini pia nimefanya pengine hapa na pale nimewakwaza kwa namna moja au nyingine kwa mtazamo wenu, lakini lililokuwepo ndugu ni moja tu, ni kufanikisha, na Allah Subhanahu wa Ta'ala amewezesha hilo. Mengine tuombeane radhi, turidhiane, na mwisho wa siku sote tukutane kwenye faradisi ula, kwenye pepo ya juu kabisa pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa ila liqa wa kullu am wa antum bikhair. Harith Othman Nkussa Sanda na Hato Ibn Mriva al-Boliti al-Iranji al-Ubayudi al-Usongwi al-Urombowi al-Unjeji al-Qadiri al-Azhari, unaweza kusema Baba Lulu, Baba Almasi, Baba Dhahabu, Baba Tanzanite. Wa shukran.